Sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, naomba niwasalimuni tena kwa salamu za chama chetu. Ndugu zangu, mimi nimekitumikia chama hiki kwa nyadhifa na dhamana mbalimbali kwa zaidi ya miaka 24. Sihitaji kuwachosha kwa kuwatajia nafasi mbalimbali na kubwa ambazo mmenikabidhi katika kipindi hiki cha miaka 20 na miezi kadhaa. Itoshe tu kusema kwamba katika mwaka huu, katika siku hii, katika birthday ya 32 ya chama chetu, chama chetu kinafanya uchaguzi muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya chama chetu. Leo tunapaswa tuamue katika mazingira halisi ya leo, je, mitano tena ili iwe 26 italeta chochote kipya? Au tuamue kwamba ni wakati wa mabadiliko. Mimi ni mgombea nafasi ya mwenyekiti wa chama, ni mgombea wa mabadiliko, ni mgombea wa mabadiliko, kwa sababu hatuwezi tukaendelea kwa namna ambavyo tumekuwa kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Mwaka 2019 hatukupata mwenyekiti wa kijiji wala wa mtaa wala kitongoji hata mmoja, kwa sababu tuliibiwa uchaguzi na jemedari wetu mkuu hakufanya chochote. Mwaka 2020 tulipata mbunge mmoja tu wa jimbo kutoka wabunge 72 2015 mpaka mbunge mmoja tu, na jenerali wetu hakuwa na majibu. Miezi miwili iliyopita tumepata kwa takwimu rasmi tumepata mitaa 36, asilimia 0.8 ya mitaa yote nchini. Tumepata asilimia 0.7 ya vijiji vyote nchini. Na jenerali wetu anatuambia tujiandae kwenda tena kwenye machinjio ya uchaguzi wa nchi hii chini ya CCM. Tunahitaji kuamua mitano tena na machinjioni ya uchaguzi wa Tanzania, au twende na mwanzo mpya, twende na mbinu mpya, twende na fikra mpya, twende na mikakati mipya. Mimi ni mgombea wa mabadiliko. Maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba hata Musa aliyewatoa wana wa Israeli utumwani Misri, akawavusha bahari ya Shamu, hakuweza kuwafikisha katika nchi yao ya ahadi. Ilibidi jenerali mwingine achukue jukumu hilo, Joshua, na kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi yao ya ahadi na kutimiza kile ambacho Musa jenerali yule hakukiweza. Ni wakati wa kubadilisha majenerali. Ni wakati wa mwanzo mpya. Ni wakati wa mabadiliko. Kwa ndugu zangu, Wanachama wenzangu, wajumbe wa mkutano mkuu, twendeni tukapige kura ya mabadiliko. Twendeni tukapige kura ya mwanzo mpya.
Asante.
Twendeni tukapige kura.
Asante mheshimiwa.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi wa Safirisha Limited. Tunakuletea fursa kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya, inaitwa Wekeza Gari. Inaitwa Wekeza Gari. Nini tunachokifanya? Moja, kuna watu wengi wana magari, anaendesha asubuhi anakwenda kazini, gari ameipaki, jioni anarudi, ameweka mafuta, matengenezo gharama. Sisi Safirisha Limited tunakupatia dereva, hiyo ni moja. Mbili, tunakusaidia matengenezo ya gari, lakini tatu, tunasimamia shughuli za kuifanya gari yako iongeze kipato. Tunasajili gari yako kwenye huduma mbalimbali tunaita ride sharing, kwa maana ya Uber, Bolt, Farasi, ili kila mwezi uweze kuingiza fedha badala ya gari yako kutumia fedha zako. Gari ni kwa ajili ya kuingiza kipato na gari si kwa ajili ya matumizi ya kutoa fedha sehemu nyingine kwa ajili ya gari yako. Karibuni sana.